Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Wakati kura za maoni zikiendelea kwa watia nia wa ubunge kwa mikoa mbalimbali, mkoani Arusha aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo Lembrus Kivuyo ameomba kura kuchaguliwa kuwa mgombea ubunge jimbo la Arusha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, wasimamizi wa uchaguzi na waheshimiwa wapendwa wajumbe, niliyesimama mbele yenu naitwa Kalist Lazaro, niliyekuwa meya wa jiji la Arusha. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu na heshima nimesimama mbele yenu kuomba kura ili niwe mwakilishi wenu. Tangu nimekuwa meya, nimesimamia kazi na ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri, nimewaunganisha wana Arusha vizuri na nimewatumikia vizuri. Naomba niwe mtumishi wenu. Nitakuwa mbunge ambaye anafikika muda wote, mahali popote, na simu zangu zitakuwa wazi. Nimefanya kazi vizuri, naomba heshima hii mnipe ili niendeleze pale ambapo nimeishia. Ninajua niliishia wapi katika kila kata, katika kutekeleza kazi za wananchi. Ninajua naanzia wapi, wala siendi kujifunza. Naombeni kura, wengi mnanifahamu na siasa za Arusha ndio mnaijua. Hakuna mtu kama Kalist anaweza kupambana na hao wapinzani. Nina mtaji wa Chama cha Mapinduzi, nina mtaji wa wananchi wa jiji la Arusha, nina mtaji wa wapinzani. Nataka sisi niwape heshima kwa kufanya siasa safi, siasa nzuri na kuleta heshima katika jiji la Arusha. Na nimeshaileta heshima kwa kufanya kazi nzuri na serikali. Sikubagua na wengi mnanifahamu. Mlipokuwa mnakuja ofisini kwangu, sijawahi kubagua, pamoja na kwamba nilikuwa chama kingine. Naombeni kura yenu. Jina langu mnalijua, Kalist Lazaro, na siasa za Arusha ndugu zangu, hapa tuko 400. Tuna kura 300,000 inatakiwa kwa mgombea wetu wa ubunge. Mimi ndo naweza kusanya kura 300,000 za CCM tushinde kwa 99%, na nawahakikishieni mkinichagua leo, mwanze sherehe kuanzia sasa. Yaani mnatakiwa mwanze sherehe kuanzia sasa kufurahia ushindi, maanake ndio tunaanza. Mimi nikishinda leo najiandaa na wapinzani niwamalize. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wagombea ubunge wa majimbo yote 12 mkoani Tabora kupitia CCM wametahadharishwa kutochafuana kipindi hiki kwani mgombea bado hajapatikana. Zungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Tabora Kaskazini, katibu wa CCM mkoani Tabora Solomon Kasaba amesema leo ni kura za maoni.
Rai yangu kwenu ninyi wagombea, zingatieni uadilifu. Zingatieni nini? Ukijipaka matope usitegemee kuna mtu atakusafisha, hayupo. Ukichafuka umechafuka mwenyewe. Tumeelewana vizuri jamani? Lakini la pili,
Wajumbe wa mkutano mkuu Omar Ngwalangwala na Omar Kamulika wamesema watachagua kila mtu kulingana na mgombea wanayemtaka.
Mali Shabani Kamulika na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya pamoja na mkoa kutoka kata ya Tumbi. Napenda tu kutamka kwamba leo hii katika huu mkutano wetu wa uchaguzi wagombea wote ni wazuri ambao hawana shida yoyote, na kila mmoja hapa amekuja na wazo la kumjengea mmoja. Yoyote atakayepita katika mkutano huu, mimi nitaamini kwamba haki imetendeka na ni haki salama, pamoja na kumtakia mafanikio mema huko yaendako. Lakini tutaheshimu vikao vya chama na kanuni zote za chama zinazotujuja na kutupatia mtu bora. Anaweza akashinda mtu lakini akawa sio mbora ndani ya chama. Kwa hiyo tutaridhia na wale watakaorudishwa na chama. Kwa hayo machache, nashukuru.
Wa chama wa jimbo la Tabora Kaskazini kuja kumchagua mbunge ambaye atatuwakilisha kwenye jimbo letu la Tabora Kaskazini, wilaya ya Uyui. Kuchagua ni siri ya mtu, wagombea wako wengi, lakini kila mmoja ataona mbunge gani au mtu gani ambaye anaweza akatufaa kutuletea maendeleo kwenye jimbo letu.
Joyce Kiria wa kipindi cha Wanawake Live akijinadi kwa wajumbe mkutano mkuu wa uchaguzi mjini Moshi kumpa ridhaa ya kugombea ubunge jimboni humo, huku mmiliki wa mabasi ya Ibraline na mkurugenzi wa Ibraline Foundation Ibrahim Shayo akijinadi mbele ya wajumbe mkutano mkuu wa uchaguzi Moshi.
Kina mama oye! Kina baba oye! Asanteni sana. Meza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wakubwa zangu shikamoni, wale wenzangu mambo vipi? Mimi naitwa Joyce Kiria, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, ni mtoto wenu, nimepeperusha bendera kwa miaka mingi sana. Mimi ni mwanaharakati wa haki za wanawake na watoto. Dunia inajua na Tanzania inajua. Nimeamua kuja kwa ajili ya kupeperusha bendera ya mkoa wangu, jimbo langu, kwa ajili ya kuweza kushirikiana na nyinyi kuweza si tu kukomboa jimbo, lakini mimi nia yangu ambayo nimeionyesha kwa miaka mingi ni kushirikiana pamoja na nyie bega kwa bega. Uwezo wa kwenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, katika jimbo, lakini na mkoa wangu wa Kilimanjaro ambao licha ya fursa nyingi zilizopo, lakini kwa kweli umefifia, umestack. Lakini kwa kutumia uzoefu nilionao, network nilionayo, Mungu amenipa kipaji, nipeni kazi niwaonyeshe kazi. Mimi nitashirikiana na nyie, mtakuwa mnanituma, mimi nitakuwa ni mbunge ambaye napeleka kile mnachokitaka. Nitakuwa katika mitaa yenu, kata zenu, tutafanya vikao. Mimi uwezo huo ninao wa kufanya vikao na nyie mara kwa mara. Haitatokea hata siku moja niende kule nikazungumzie masuala yangu. Hapana, tutakaa na nyie, na kikubwa zaidi nitang'arisha chama. Nitaanzisha kipindi maalum kwenye jimbo. Mnakijua Wanawake Live jamani? Sasa nawaletea kipindi chenu cha utekelezaji wa ilani katika jimbo letu la Moshi mjini. Walioko Tanzania wataona, walioko duniani wataona. Lazima kieleweke, ndani ya miaka 5 litakuwa jimbo namba 1 lenye maendeleo, lakini lenye ushawishi. Majimbo yote Tanzania yatachukua mfano katika jimbo letu la Moshi mjini. Kama asante. Kwa hiyo ndugu zanguni, mmeona Mungu alivyo wa ajabu. Tuko kwenye uchaguzi wa 2020. Namba yangu ni 2020. Kazi iko kwenu. Naombeni kura zenu. Asante.
Heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kuomba ridhaa kwenu ya kuweza kulikomboa jimbo letu la Moshi mjini ambalo limepotea takribani kwa miaka 25. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi meza kuu, naomba kura zenu zote. Waheshimiwa wajumbe, shikamooni. Ndugu zangu wajumbe, sitasema mengi. Mimi ni kijana yenu mwepesi, mchapakazi, nimefanya mengi mtaani, kwenye kata zote. Biashara yangu inaniruhusu kuwa karibu na watu. Nafanya biashara ya mabasi, nimekaa Njoro, Majengo, kwa Mtei, Rau, Longuo. Ndugu zangu, mtaji wangu mimi ni watu na watu ninao. Naombeni kura zenu zote ili tuweze kulikomboa jimbo la Moshi mjini. Ndugu zangu, ninaamini kwa kupitia kura zenu zote ninaweza nikatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, naombeni kura zenu zote. Kura zenu namba 17. Wala usiende mbali, ukifika hapo namba 17 weka tiki, Ibrahim Shayo. Waheshimiwa viongozi, naombeni kura zenu kwa unyenyekevu mkubwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Zifuatazo. Ndugu wajumbe, nimetumika katika chama hiki katika ngazi mbalimbali tangu mwaka 2008. Mwaka 2008 mpaka 2012 nikiwa umoja wa vijana nilifanikiwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa. Nikawa mjumbe wa Kamati Kuu ya Utekelezaji ya Mkoa wa Kilimanjaro ya Umoja wa Vijana, na nikawa mwenyekiti wa uchumi, mipango na fedha wa Umoja wa Vijana mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu wajumbe, baada ya hapo mwaka 2010 mulinituma kugombea udiwani, wakati ambapo kwa mara ya kwanza tunaenda kupoteza jimbo. Katika kata 4 zilizopata madiwani kutoka Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa mmojawapo, na tulipoenda kwenye kamati ya madiwani, wenzangu waliniambia niwe katibu wa madiwani wa CCM katika manispaa. Ndugu zangu, nilitumikia nafasi hiyo kwa uadilifu mkubwa. 2015 pamoja na upepo wa kisulisuli, kata mbili zilizofuta machozi manispaa ya Moshi ni kata yangu na Bondeni. CCM oye! Ndugu zangu, pamoja na hayo, 2015 nikachaguliwa sasa kuwa mwenyekiti wa madiwani wa CCM ambao ni watatu. Tumepigana katika siasa ngumu za upinzani, lakini tumeweza kuinua zile kata na tukapata kata nyingine tatu, tukawa tano, na mpaka sasa tumemaliza tukiwa kata sita. Ndugu zangu, ninao uzoefu wa kutosha ndani ya chama, ninao uzoefu wa kutosha ndani ya serikali kukitetea chama. Yapo mafanikio mengi, muda hautaruhusu. Moja ya mafanikio ambayo naweza kuyasema kwa haraka ni kulipia uwanja wa Umoja wa Vijana nikiwa mwenyekiti, ni kutetea mali za CCM zisiuzwe, na nyingine kubwa zaidi ni kuhakikisha ninakitetea Chama cha Mapinduzi manispaa ya Moshi. CCM oye! Ndugu zangu, naomba kura zenu zote.
Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe, niliyepo mbele yenu naitwa Edita Henry Karo, ni mgombea wa ubunge namba 14. Elimu yangu ni ya kawaida, taaluma yangu ni ya uandishi wa habari. Matatizo ya jimbo la Kigoma mjini yote nayafahamu kupitia kazi yangu ya uandishi wa habari. Sasa nimekuja kuomba ridhaa yenu mniweze kunipeleka bungeni, nipeleke matatizo yenu kule bungeni. Matatizo yenu nayafahamu kwa kupitia kwa uandishi wangu wa habari. Naomba kura zenu zote, wamama, wababa, naombeni kura zenu ndugu zangu, naombeni kura zenu zote za ndio. Niko tayari kuwatumikia wananchi wa Kigoma, naombeni sana kura zenu.
Subscribe Mwananchi Digital.